Kasarani, kaunti ya Nairobi, imewataka wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kushiriki shughuli ya kukuza vipaji vikiwemo lugha wakati wa likizo. Kulingana na afisa mkuu wa elimu Kasarani, Agwins Ong'oyo, ni vyema wazazi kutoa nafasi kwa wanafunzi kung'oa makali ya kielimu wakati huu wa likizo ili kuepuka mitego ya makundi potovu katika jamii. Afisa huyo amesema hayo kwenye hafla ya shindano la mijadala tofauti iliyoshirikisha wanafunzi kutoka mataifa jirani ya Mashariki na Kusini mwa Afrika kwa lengo la kuonyesha weledi wa wanafunzi masomoni.
Ladies and gentlemen, today I stand before you to peer into the soul of humanity, to witness the unseen strength of the girl child.
Our students are digital natives, and ICT helps bridge the gap between their learning experiences and real-world applications.
If we promote equity and not equality, every single person will have a chance to express themselves.
Think about the poor, think about the underdeserved, think neurodiversely. Everyone is different. Promote equity.
As a ministry, we embrace all aspects of education and all aspects of learning. And we believe that any form of interaction is actually a learning experience that we'll have. So we also want to see how you can storytell here and what you can add to make us be happy.
We were the face of the future. You represent what is best from Africa. Go forth and take it, because we will show them that we rule. We are no longer the backyard continent.
Na familia moja